Abeg.
Wapi kule Ndulu?
How else do you do it with JustinaSyokau in the building?
Amen.
Ukatutolea 2020.
Yes.
Watu wakakwambia uliroga mwaka yetu. Wakasema huyo msichana.
Wakasema nisinguze. Wakasema nisinguze.
Wakasema 2021 tafadhali.
Usitunguzie mwaka.
Justina, usituimbie. Wachana, wewe imba vitu zingine. Usiimbe 2021.
Oh God is.
Na wewe ni nani? Ukatutengenezea the hairstyle ya 2021.
Let me tell you, 2021, the power, the energy, and the active mentality, and also the positivity.
Yes.
I want to tell people, don't be stoppable. Be unstoppable.
Yes.
Whatever people plan for you, tole, pita katikati yao.
Yeah.
Let me tell you what Bible says. It says about Joseph. Akichukiwa, maono yake ikikatwakatwa na ndugu zake. But finally tunamwona akiongoza bado.
It's true.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Ukiangalia story nyingi ya watu ambao wamekuwa kwa record, hata Ayubu alikuwa na shida, akapitia machungu, God restored him in double portion. When I'm singing about restoration, I've seen God restoring me.
That's true. Yes.
Leo nimekuja huku kwa Switch, sinuki uchafu, nilinuka kwa ma street kuoza.
I remember you had such a...
Lakini saa hii God amenirestore, niko fit, naweza dance, naweza tingishia Yesu, yani naweza rukia Yesu. Yani I just feel the positive energy is too much. People who are at home, they just need to be positive. Just know that God is able to raise you again. God is able to recover.
That's true.
Yani anaweza kukurudishia.
Na Justina, your story is quite the story. Kwa sababu inaongea juu ya restoration kabisa kabisa.
Kabisa.
Because you were married, then you were living in slums, ulikuwa unazunguka huku ukihawk.
Yes. Yes. Wewe hujaona, una imagine unabeba mtoi by 5 uko town na mtoto. Ufanye morning glory na lazima uombe watu. Na wanakuja na testimony mambo yao yameomoka. Yako imekwama, stagnation.
Na wewe ndio una lead maombi.
Umeshaikuwa unaombea watu ndoa zao zinapona and yours is key tembe la God. But I just thank the Almighty God. Ajani shame, ajaniacha in the pit of shame where I was thrown to die.
Yes.
God did not shame me. I can just testify about God.
Yeah.
Me, wakati naimba restoration, I understand the person I'm talking about.
Yes.
I've seen God, I've touched God. I've seen the works of God. I was, by the way, nilikuwa under confusion, my sister. Umeshaikuwa unahubiri, vitu zako hazifanyiki. Unaomba mna fast, kanisa yote ina fast juu yako. Ndoa haisikii, ndugu bado anakuambia I don't like you, I don't love you.
And nothing.
Na bado anakutesa kanisani akiwa anarabahanda, akiwa ameokoka.
Na sasa amekuoa kanisa kanisani. White. Okay.
So watu wenye wako nyumbani pia, kuna watu wanapitia situation yenye nilikuwa, wamekataliwa. Wasichana wengine walipata mimba za COVID, hii time ya COVID, wakiwa wameenda quarantine, they quarantined with their boyfriend. Now the boyfriend does not need even the pregnancy. They are going suicidal thoughts. Let me tell you, God have restored me. And I can tell you the truth, Jesus is able to take control of your situation.
Yeah.
Na akuinue tena. Usikufe moyo ati juu biashara iliisha. Anza tena, maji yaliyomwagika hayazoleki. But Jesus can return you.
Restore.
God can beautify you. I mean, shape imerudi by the way. Unajua nilikuwa nimeisha. Nilikuwa nimeisha. Wacha watu waone shape. Shape imerudi ama haijarudi?
Shape iko hapa.
Shape imerudi kwa jina la Yesu.
It's true.
Watu wajue ya kwamba God can return you, can repackage you again.
Yes.
God can brand you again. I was an artist nikaisha. Ndoa ikanimaliza, ile kierere ya kurukaga kwa jukwaa unatembeza. Yaani unajua nilikuwa msanii. Nilikuwa naimba mpaka kanashika kanashika, unakuta naenda crusade back to back. Na nilikuwa na pesa, nafanya hospitali napata pesa, lakini nikareduciwa to nothing. Ule bibi wa nyumbani wa kuchotanga maji na punda. Na nikakuwa nothing. Hata nikirudi Nairobi ndugu anifungulie nyumba. But God ni nani? God ameniinua. Niko na nyumba nimetoka iko safi. Bwana asifiwe. Those who are there na una rent, usianze kulalamika. Hii si time ya kucomplain. When the children of Israel were full of complaining, they could not move forward. You cannot move forward with the spirit of complaint. You cannot make it in life when you are not willing to grow. When you are not having positive mind.
Yes.
Wasee wa Kenya wanahitaji wale wasee wa meme. Wacha niwaambie, you must light my candle for your candle to light. If you are able to know that God can use anybody.
Yes. Justina, unajua watu wana receive kwa sababu wewe ulikuwa unazunguka na cassette.
Do you know watu wana receive restoration, my dear?
Imagine analog.
Ulikuwa unazunguka na kaseti, ulikuwa unajua YouTube?
Wewe wacha nikwambie, sikuwa najua YouTube. Niliingia YouTube juzi last year, alafu last year yote 200 subscribers. Saa hii I'm in like 40K subscribers. This is the mercies of God.
Amen.
Watu ambao wananiona hapa, sikuwa mama digital, nilikuwa analog. But digital imenisaidia. Bwana asifiwe.
Yes.
Na Switch TV mumekuwa kama stepping stone. Hallelujah. God bless you. Yaani Mungu awabariki.
Hata wewe ubarikiwe zaidi.
Mko na energy sana.
Lakini wewe hata ni vizuri na tunafurahi.
Mumetusaidia. Amen.
That's why we are here.
Amen. Amen.
Justina, lakini 2020 ukatoa watu wakakwambia ume ninino umeroga mwaka.
Roga mwaka. Unajua watu wana identify Mkamba na uchawi, yani kamote.
Unasema mtu mwingine angeimba hiyo wimbo na kukuwe na corona angeekelewa. I think mtu yeyote angeekelewa, lakini tunaoneangwa.
Angeelewa. Let me tell you one thing. I think Kenyans loved my music about 2020.
They did, they did, they did.
They loved my music na wakaiona wakaichukua. But my music had nothing to do with COVID. Ilitoka one ikakamuku.
No.
And it has affected the whole world.
Yes.
Ni kama massacre. Umeshaiona ile genocide. Tulikuwa tunafanya kuonyeshwa watu walikufa na huko Burundi. Sasa tumeshaona na macho. Lakini kama una breathe, usicomplainie Justina, anza kuona ukuu wa Mungu.
It's true.
Kwanza mimi nikivuka mwaka nilivuka na energy. Nikasema Mungu, nimeona mwaka mpya. Aya, nimeona mwaka mpya nikibreathe. This is God.
Yes.
Wacha kucomplain. If you are alive, if you lost something, you just lost that. You can recover.
You just love that.
You know when you are dead, you cannot recover anything.
That's true.
Yani Mungu amekufanya remnant. Tunaweza ona mabakisho ya wale watu wamebaki time like this.
Yes.
Hata wakati wa kitambo wa Biblia unaona kuna watu walikuwa wamekufa, kuna kuwa na pandemic, watu wanakufa, but wengine wakakuwa remnant. You are a remnant.
Yeah.
Saa hii tunataka generation. Saa hii wale wameoana, saa hii tunataka na Unayo generation iendelee kukaa. Na kama mtu kama mimi single, saa hii tuna maono ya kuolewa.
Ah, unajua tulikuwa na wewe transport, bado uko single.
Tulisema sijapata mtu. Switch, hebu fanyeni kitu bana.
Tulikusemea huku nje, lakini wako ni wa Mungu, si Switch, ni Mungu tu akufanyie ile kitendo.
Fanyeni kitu Switch. God, let me tell you one thing.
Yes.
I know God will bless me with a man. Do you know, Mwikali, when I was married, I was not kierere.
That's true.
Sikuwa najua kuongea.
Ulikuwa umenyamaza, ulikuwa unapaka hii makeup.
Life imefanya niongee. Umeshaingia kwa matatu, uko na mtoto kwa mgongo, lazima uuze CD. Unaingia unasema muziki, muziki na ngiri moja, muziki na 50. CD na 50, CD na 100. Kuona ni bure.
Ulikuwa unawaimbia saa zingine ndio wajue ni gani iko ndani.
MC, my dear, naenda ghetto kule Mukuru kwa Njenga, naenda kutingisha kule. Napeana mtoto kwa mtu yoyote. Naimba kwanza, Yesu ni wa mutongoi, tumukilia yolo. Yesu ni wa mutongoi, tumukilia yolo. Kawaya tendele tendele, ai ndawa. Sasa wakati tunafanya hivyo, nikimaliza kuuza CD, ndio nakumbuka nilikuwa na mtoto.
Yes.
So kierere ilitokana na kusota. Kusota, unaweza sota kierere ikapu.
Yani iwe.
Sasa nikaanza kufanya MC. Ukifanya MC unakuta ngoma yangu hakuna moja inaweza wekelewa. Ukiweka yako mashabiki wanaenda wanaketi. Sasa nikajua lazima nifanye miondoko. Umeshaiona miondoko?
Eh.
Nilikuwa nafanya nyimbo za kutulia za worship. Sasa nikaanza kufanya miondoko.
Oh.
So watu wakiona nikitingisha, si kutaka kwangu, ni kusota. Nikasota. Nikasota, nikasema.
Mungu akakwambia hii mwili unataka mawe ziamke zinitingishie.
Imagine, kwanza Mungu anasema kila kiumbe kilicho na pumzi kimsifu.
Ukaamua. Yes. Yes.
By the way, na Miss Crusade, wale wachungaji wanataka crusade person. Hallelujah.
Corona ikiisha.
Kampuni iniite road show. Ni road show.
Yes.
The energy is too much for 2021.
Eh?
I must be restored.
That's good.
Even zenye si kuimba zitakuja kwa jina la Yesu.
Zote zikuje.
Na kila mtu ako nyumbani, naomba ukuwe na energy. Ujue ya kwamba Mungu hajakuacha na uache kuwa disappointed. Unawezaje kujiua juu ya corona? Bible says about David.
Yes.
Akasema, I've killed the bear, I've killed the lion. Na hii uncircumcised Goliath nitaiua. Philistine tutamalizana nayo. Kwa hivyo watu ambao wanaangalia show ya Switch, you have been standing.
Ya Switch leo asubuhi.
Umepatana na vitu mingi kwa maisha na hazijai kumaliza. Sasa unamalizwa na corona aje?
Lakini sasa wewe una deal aje, Justina? Una deal aje na so unaona ulikuwa digital, ulikuwa analog.
Kabisa.
Ukaingia digital.
Imagine kabisa.
Unajua pale analog watu wanaweza kosa kununua ka CD, lakini pale digital wanakuambia wezi, ulituroga.
Nikaingia digital. Yes. Yes.
Wanakwambia hizo vitu mingi mingi. Wewe una deal nazo aje?
By the way, let me tell you, this is love. This is love.
Yes.
Wacha niwaambie, watu wamenitroll sana because wananipenda. Kama wangekuwa wananipenda, Wakenya una imagine wamenisaidia kutrend number 1 East Africa.
Hawange kuongea.
Wewe una imagine hapo ndio kuna mastaa kama kina Diamond. Kuna mastaa wakubwa yani, lakini Yesu akanisaidia kusustain 4 days number 1 trending.
Yes.
It is God.
Yes.
I've been saying in the house, glory to God. Mpaka na nil nasema Yesu kweli wewe ni mwaminifu. Kwa wale creatives mko huko nje, jueni ya kwamba Yesu anaweza tengeneza njia pasipokuwa na njia. Na Mungu anaweza kuunda kitu akakuinua nayo.
That's true.
So endelea kuwekeza pesa kwa vitu. Endelea kuweka bidii, ujui ni wapi utainukia. Mwikali, people wa Kenya wakanitroll sana, wakasema nitafutiwe kibudesco.
Nimesikia. It's true.
Budesco ni nini? Mwikali, kisponyo, kimsponyo, kinipeleke na huko Mombasa nisahau nisiimbe 2021.
Budesco ni Budesco. Hivyo niliona
Aki meme zimekuja. Ni meme ama ni memes?
memes.
Memes. You know I don't know how to speak.
Nimeshatuambia wewe umekuja digital juzi. Kuna mtu anasema say hi to Justina and I love her music.
Bwana asifiwe.
Ask her what keeps her moving. Anaitwa Maggie. Tell that woman I just love her bure and she should keep doing what it is that she's doing.
Amen. Amen.
Tell Kasioku. Jameni, amejaribu. Ni sio kao, sio kao.
Sio Kimau.
Nampenda tu bure, okay?
Amen.
Enjoying the show from Murang'a na si mnakaa poa. Asanti.
Amen.
So Budesco ukaambiwa upelekwe.
Amen. Ati nipelekwe tu ili nisahau kuimba, nichanganywe na kibudesco. Watu wacha niwaambie, I'm born again. I'm a preacher of the gospel. I don't need a budesco. I need a
Lakini wanamaanisha wanaona unakaa vizuri, ni nini, unajua.
nitafutiwe kimtu hivi. Kinifanya nisahau kuimba. Do you know Mwikali, me I don't value any other thing like music.
Yeah.
Ukiangalia nilikuwa na wimbo ni back to back. Kuna wakati tumeimba Lilis Kashimani, watu walinitroll wakasema huyu msanii analenga tu pesa, alengi wokovu.
Nakumbuka Lilis.
Let me tell you one thing, people who are watching, if you are born again you still need money.
Yes. It's true.
And also ukitaka kunioa lazima ukuwe na do na mind ya kutafuta pesa.
Umeona kamera yako ni gani?
Bwana asifiwe. Kwa nini watu wanasema ati mimi napenda pesa? Mimi napenda pesa, hata wewe unapenda pesa ndio unaniambia niliroga mwaka jua hukuwa na do. Ulisota abnormally because things were not working. Corona ilitoka from Chuimbu. By the way, let me tell you, God is going to restore everyone who is willing. Wale walinguzwa na Yesu ni wale walikuwa willing. Na as long as I'm willing to get a rich husband, I will get.
You will get a rich husband.
In Jesus name. Na nitakuja kutestify hapa na yeye.
Amen. Mimi nitakuwa na kungoja.
Na yeye hapa, tutakuja na yeye. Kama hapendi kierere aende.
Ndio hivyo. And at least anajua what to expect. But Justina, you're very passionate about young girls and you have a CBO that is, yeah.
Wacha nikuambie why. When I was sleeping in the streets, I could not afford a pad. Nilikuwa ninanyesha, unajua umezaa, alafu unatoka ile damu chafu, alafu una pad ya kuchange na uko kwa street. Mtoto wangu singe afford pampers ya kumweka kwa street za Nairobi, tulikuwa machoko kabisa. But God ni nani? Sahii sijaoza, si yuko huko, niko msafi. So naweza pea wasichana sanitary.
Yes.
Another thing, when I was growing up as a girl, I am from a middle family, ile yenye si maskini na my friend kwetu kibarua ndo gidhaa.
Middle class.
Usipoweka bidii kuni utauza, usipoweka bidii sukuma utauza, na sukuma haina pesa nyingi, ni 600, yani haina do mingi. So lazima niweke bidii. So wasichana, ninapoona wasichana wakikosa sanitary mpaka wanaenda tu juu ya 50 bob mtu anapata mimba juu ya chips yani kuna mimba zingine nimetembelea wasichana nikasikia vibaya sana kama mzazi. Kumbe kuna msichana tu anabebwa na nduthi tu kuletwa town, mimba imeingia. Wasichana, value yourself. Value yourself. Angalia masomo kwanza. Kwanza wanarudi kesho wale wa secondary. Nyinyi wasichana nyinyi, anzeni kuangalia masomo ndio mzuri. Na ukiangalia niliimba wimbo wa Girl Child huko pale YouTube, waende waangalie. Girl Child asome, asapotiwe pia, talanta zake zing'ae, ang'are kimaisha. Na not only a girl, even boys, they need to leave dukulu. Why are you taking dukulu at this age? Why are you taking your bangi? Inakusaidia na nini? Unanaua, wanasema ni kunauo.
Nawo, na kunawo.
Unanauo, unasahau maisha yako. How can you? We need a generation imesoma kutuliko. Mimi nataka kuona watoto wanataka kusoma, waendeleze maisha yao.
Yes.
Unasema hakuna opportunity, na wewe mwenyewe umeshakunywa hata umesahau maisha. You have to create opportunity for yourself.
So what does your foundation do kwa hao wasichana wenye unawapata?
Don't compete. Yeah, my foundation is dealing with girls at the moment because COVID wakati ilikuja, wasichana walipata mimba sana.
Yeah.
Mi nikasema haki kama mtumishi wa Mungu, Na vile mimi sikupata pad, niliteseka sana. Mi nikasema nitaendea wasichana niwapee sanitary. At this time we are talking, we launched the initiative in Machakos, Mua Hills.
Ah.
Bwana asifiwe, where I was born.
Yes.
Tulianza huko. Watu walikuja 7000. Bwana asifiwe. Tukawapea mask, tukapeana masanitizer na pia tukapeana sanitary. We have given already now in Machakos County, we have given 100,000 100,000 sanitary towels.
Wow.
And also tumechangiwa na Lucy Natasha, Hand of Compassion, ikatupatia 10,000 sanitary towels.
Uh-huh. Mm.
God bless you, woman of God. That mama, Mama Oracle, alinikuta nikiwa nothing.
Mm.
Akanimwagilia maji. Bwana asifiwe.
Yeah.
Not only upako, but akanisaidia hata last year alinisupportia event, sikuwa na kitu.
Yes.
Yani huyo mama akaniombea, akaniambia your star will shine, you will get connections. And also kuna kampuni ya Mulei ikatupatia, Mulei Supermarket wakatupatia matent.
Mm.
Tukaona Yesu, wasichana wakakuwa na uwezo wa kuketi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaona pia Optiven Foundation. Mimi nafanya na Optiven. Bwana asifiwe. Wakati nilikuja Chatspot, nilienda tu hivi nje ya Chatspot nikapata kampuni inaitwa Optiven, nikaniita, nikaanza kusupport.
Mm. Mm-hmm.
Nikaanza kuuza mashamba pap. So ikatusupport.
Mm.
So naweza sema ya kwamba Mwikali, let the youth know that usilale.
Mm. Yes.
Tutapeana sanitary Kenya mzima. Sasa tumepeana Mumias, tumepeana West Pokot na ninaendelea kupeana hata Meru naenda.
Yes. Mm. Mm.
Na nitapeana kila mahali. Ni make sure wasichana hawatajiuza kwa bei ya chini juu ya sanitary. Kuna maslay queen wengine pia walipata mimba na hii COVID, wakaenda kuconcubine na maboyfriend wakapata mimba.
Mm.
Naweza kuambia wasichana ambao mlipata mimba na COVID, don't, yani usijidiscredit.
Mm-hmm.
Usione ya kwamba umeisha.
Kabisa.
Mungu ana mpango na wewe.
Mm.
Na kama yani ni makosa ilifanyika, ilifanyika.
Kweli.
Unaelewa?
Mm.
Agree ilifanyika. Na uanze hapo.
Tusonge mbele.
Songa mbele.
Mm.
Mtoto akuje tutalea. Manze tutalea. Mimi nimelea. Sasa hii mtoto ako 7 years manze.
You know, anaenda shule.
Aenda shule hata ananiambia mam usiache Facebook watu wakikutroll. Ananiambia mam unaacha Facebook juu ya watu na tutakula nini? So
Kuna mtu anaitwa Victor hapa anasema I just love you. Kwanza hiyo accent. Hiyo accent unaekanga ukiwa hapa, ukiimba, ukitoka huko nje, alafu una change.
hii ya restoration.
Na mimi naona Justina amen.
Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mi wacha nikwambie Mwikali. Me I'm hot babe from Ukambani.
Hey.
I'm the only hot now in Ukambani.
Hey, hey. What?
So napaswa kuongea kizungu ikiwa kama Ukambani juu huko ndio nimetoka.
Niema.
Kwani nimeiva kizungu.
Huko ndio umetoka. Victor anasema anaipenda sana, lakini kuna mwingine hapa anasema, hi Mwikali, ambia mchungaji niko single hapa.
Anasema grammatical. Bwana asifiwe.
Anaitwa Jackson, anatoka tu hapa Umoja.
Hallelujah. Ako umoja.
Anatoka Umoja.
Ako kidhaa, ako na do.
Jackson, swali ni uko na do?
Uko na do. Juu unajua si vizuri kuconcubine na mtu mwenye hana pesa. Sasa tutakuwa tunafanya nini?
Lakini unajua ni vizuri pia wewe umesema kile unataka.
Mimi nakwambia ukitaka nyumba kujenga, usishindie kujenga kama mwingine neighbor. Me, I'm not competing with anybody.
Ah, kusha.
If you need a broke man, pa, chukua. Kama unataka sex man, chukua. Kama unataka mommy's boy, chukua. Kama unataka career man mwenye anakuja kwa kompyuta kwa kitanda, chukua huyo.
He, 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 he.
But myself as Justina Syokau, nataka mtu akogedha.
Aya. Yes.
Akogedha. Hallelujah.
We.
Na mtu ana hela.
Haya, sawa. Acha ni Justina 20 tukimalizia ndio hii basi umetuimbia restoration ya 2021. What's the plan sasa?
Mi kitu moja nataka kuambia watu, tutakuwa restored.
To expect nini?
Let's keep the positive mind na positive vibe. Usikue mtu wa kulalamika. Wakati unalalamika Mungu afanyangi kazi. Ukiangalia kwa Biblia wale watu walitendewa na Mungu. Mordecai was outside na hakuwa ana complain, he was just praying. But God alipoamua akamuinua na akamweka ndani, akakula na mfalme na akazungushwa city yote. You cannot be promoted even in your job place when you are full of complaint.
Okay.
Kuna kitu moja Mwikali I did when Corona came. I said, guy, nilikuwa niende America. Nilikuwa nimenunua manguo niende America. Sasa nitafanya nini? Nikaketi kwa kiti yangu mpaka ikaisha cushion. Mahali nilikuwa nimeketi, unajua niko mnono. Sasa Mwikali, wacha nikwambie, nikasema I will not be disappointed. Corona wewe, sitakuwa disappointed. Mwaka wangu ni wandabu. You see God have opened doors.
It's true.
Still when COVID was there, I was still getting doors opened. So watu ambao wako hapo, it depends on what you declare.
Yes.
Power of declaration.
Don't complain. Pray.
Declare that your business will pick again.
Yes.
Declare that I will get customers.
Yeah.
Every morning, you know, Wakamba tunaambiwa ni wachawi, si wachawi hivyo. Tunaamkanga tunasema katika jina la Yesu. I declare customers from east, from west, from south, from north in Jesus.
Yeah.
Wanakuja.
Justina, time yangu imeisha. Tunaambiwa tutoke YouTube channel.
Time imeisha. Watu waende pale YouTube, tuko number 1 trending.
Yes.
Subscribe to my YouTube channel, comment na like, na pia uone wimbo na ushare kutoka YouTube ili tuendelee kutrend, tuendelee kutrend.
Inaitwaje channel?
Naitwa Justina Syokau kwa YouTube, JU Justina Syokau.
Channel inaitwa Okay.
Kwa Instagram naitwa Justina Syokau 2020, na pia niko na hiyo CBO inaitwa Justina Syokau, Justina Hope Initiative. Kama unataka kupartner with me, Justina Syokau, tafadhali ingia pale kwa message, unitumie namba yako, uniambie you want to sponsor us with the sanitary ama unataka kututumia fare ili tuende tufikie more girls, because girls are suffering.
Okay.
We don't need our girls to lose value.
Yeah.
This is Kenya.
This is it.
We want our girls to be having bright future. Na mimi nimekataa wasichana wakiharibiwa. Wale wanaume mnaharibu maisha ya wasichana. Mimi Mungu akutane na nyinyi.
Justina, wamesikia, wamesikia Justina.
Wamesikia? Okay. Na pile Facebook naitwa Justina Syokau, wa like na wa follow.
Wacha tu
Mwikali, I'm sorry for taking your time.
Sawa sawa. Sawa.
But unajua mimi niko analog.
Time yetu imeisha, Justina. Asante kwa kuja.
Thank you.
This is our very first show this year. I hope you loved it. We have so much more lined up for you. Full Circle with Mwikali. We are out. Adios. Have a good day. Mwah.
Amen.